Wakazi wa Kisumu wameonyesha matumaini makubwa ya mabadiliko katika Tume ya Kitaifa ya Kutetea Haki za Kibinadamu kufuatia kuidhinishwa kwa Claris Owuor Ogaga na Bunge la Kitaifa kuongoza tume hiyo. Viongozi wa chama cha ODM katika eneo la Kisumu ya Mashariki wamesema kuwa wanatarajia Tume ya Kitaifa ya Haki za Binadamu KNCHR ikitazingatia kwa kina maswala yanayowagusa Wakenya wanaotafuta haki na usawa. Wamezungumza wakiwa katika eneo la Sports Ground jijini Kisumu. Miongoni mwa kesi wanazotaka tume hiyo kushughulikia ni ile ya mtoto Samantha Pendo aliyeuawa kwa kupigwa risasi na maafisa wa polisi wakati wa machafuko ya uchaguzi mwaka 2017 katika mtaa wa Nyalenda. Aidha, wameitaka KNHCR kuangazia changamoto zinazowakumba wanaharakati wa haki za binadamu ambao mara nyingi hukumbwa na vizingiti wanapotekeleza jukumu yao ya kutetea haki za raia.
Tumekutana na Youngsters Group, walikuwa wameweka hapo request ya viti, na kupitia Dr. Raymond Omolo tumeweza kuwaletea hivi viti ambavyo wali request. So agenda yetu kubwa ilikuwa empowerment. Tunasisitiza sana agenda ya bottom up economic transformation agenda ya rais wetu, na ndio imetuleta leo hapa Kaloleni. Niko na furaha sana leo kwa sababu wana youngster kutokea leo hawatakuwa wanakodesha viti wakienda kwa biashara yao ya catering. So viti vitakuwa vyao na kila pesa yenye watakuwa wanapata kutokana na hivi viti itakuwa inarudi kwa kiti yao ya chama.
Tunashukuru sana, tumeletewa viti ambazo zitatusaidia kukodisha nje na hizo pesa zitatusaidia sisi kwa manyumba zetu na kwa watoto wetu kule shuleni. Tunashukuru sana Bwana Raymond kwa kutuletea msaada ambayo tuliomba.
Tumepata viti in partnership with the GO Foundation under Dr. Raymond Omolo. Sasa tunamshukuru ana empower youths like us, tuna grow the community.
Tunashukuru sana Raymond Omolo kwa sababu hiyo viti tuliomba tumepokea na itatusaidia, na hiyo ni imeletwa kulingana na Jiwo Mwanadada Foundation.
Tukiachana.